Kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Umenipa uhai, umenipa uzima tele. Siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kukuja kututembelea hapa Bungoma. Na kwa wewe kukua hapa siku tatu ni thibitisho kamili ya kwamba unapenda watu wa Bungoma. Bandu befwe samupilakho omwami chimbi chindayi. Bamayi samupilakho omwami sikalakala. Asante sana. Wacha nichukue fursa hii kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, ambao umetupa fursa kufanya kazi nao, na ningeomba wasimame pale walipo. PSS, yule wa kwanza pale ni PS Nyangala wa Higher Education. PS Professor Kisiang'ani wa Communication. PS Mukhwana wa Industry. Huyo mwingine ni PS wangu ambaye ananisaidia kazi na pia anatoka hapa Bungoma, PS Harry Kimtai. Huyo anafuata ni PS wa Correctional Services, PS Salome. Anayefuata ni PS wa Devolution, Aurelia. Anayefuata ni PS wa Planning, PS Muhatia. Anayefuata ni PS wa Livestock, PS Mueke. Na najua pia kuna viongozi wengine CSS. Tuko na CS Nancy Kibaba. Tuko na CAS Sudi Wandabusi. Sijui kama kuna kiongozi mwingine nimeacha nje. Ninaona tuko na ambassador mgeni, asante sana Rais, Ken Nganga. Pia naona chairman wa Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, Professor Hainga. Pia tuko na director pale, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama mtoto wa nchi hii, kama mtoto wa kutoka huku Bungoma, ninakushukuru sana. Kati ya wale bishop alisema waliinuliwa kutoka chini, mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo lazima nitoe shukrani. Pili, Mheshimiwa Rais, umenipa jukumu la kupanga mambo ya afya ya watu wa nchi hii. Na pale nyuma, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na shida mingi sana. Leo kwangu kile Kitale asubuhi, mama yule amenitembelea asubuhi, alikuja kwa sababu mtoto yake yuko na kansa na anajaribu kutafuta pesa ya kutibu hiyo kansa. Na nikamweleza kansa si ugonjwa wa kutibiwa na siku moja.
Inahitaji uwe na malipo ya kutosha kwa sababu ni mgonjwa wa muda mrefu. Na Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya huyo mama, Mama Nekesa na watoto wake na Wakenya wote, ndio kwa maana tumeleta reforms za afya. Pale nyuma, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema hawa wengi hawana insurance ya afya. Na tukasema lazima tutafute pesa ya kuhudumia Wakenya. Mheshimiwa Rais, zile sheria ambazo tulileta, tulisema wale wako nayo walipie wale hawana. Na vile tumeketi hata leo, Mheshimiwa Rais, nilifikiria kutakuwa na mabadiliko, lakini nimeona hawajabadilisha. Nimeona upande huu red carpet na ni mpya. Upande huu naona kidogo kidogo. Lakini wale naona wengi kule kwa hema, Mheshimiwa Rais, sijui kama mmesimama kwa carpet ama hamjasimama kwa carpet. Carpet iko ama hakuna? Na si nyinyi ndio wengi? Sasa Mheshimiwa Rais, wale tumeketi upande huu, mimi nawaomba, ile wakati tulikuwa tunasema 2.75% ya income imefika. Tumeanza kuhesabu in 30 days. Wale wa red carpet, hata Mheshimiwa Rais naona wewe umewekewa maji ya kunywa, kumaanisha mshahara yako iko juu. Sasa wewe utaongoza Wakenya, utoe mshahara yako 2.75%, nishughulikie hawa ambao wamesimama kwa nyasi. Mheshimiwa Rais, watu wengi walikuwa wanafikiria ni story. Sasa tuko kwa countdown. Ni 30 days. Kuna watu wengi wamekuwa na wasiwasi, Mheshimiwa Rais. Kwanza hawa wamama walikuwa wanaulizwa na wanasema wamesikia watu wakisema Linda Mama imetolewa, sasa itakuwa namna gani? Nikasema mimi kama mama wa akili ninajua mtoto akiwa mgonjwa kwenye boma, nani anampeleka hospitali? Si ni mama? Mzee wa boma akikuwa mgonjwa, nani anampeleka hospitali? Nani? Na mama akikuwa mgonjwa, nani anampeleka hospitali? Mama mwenyewe. Mheshimiwa Rais, lazima tushughulikie hawa wamama. Sasa nataka kuwahakikishia wamama, hii mpango ya Linda Mama ilikuwa inakulinda wewe ukiwa mjamzito. Sasa inakulinda wewe, ilinde mtoto wako na ilinde mzee wako. Tuendelee ama tusiendelee? Mheshimiwa Rais, Wakenya wamengoja. Sasa tunataka kuanza kujiandikisha katika Social Health Authority. Tunatoka NHIF tunaingia SHA. Na katika kuingia SHA, wewe Mkenya hautapata ugumu wowote. Registration tumefanya ikuwe rahisi kabisa. Na in the next few days tutawatangazia jinsi wewe mwenyewe utajiregister. Itakuwa rahisi. Kama uko na kabambe utaweza kujiregister. Kama uko na smartphone utaweza kujiregister. Na kama hauna uwezo wa kujiregister, yule community health promoter wako atakuregister. Na kama pia yeye hataweza kukuregister, ile hospitali iko karibu na wewe itaweza kukuregister. Na Mheshimiwa Rais, sisi tunataka watu wakuwe na afya. Kwa sababu wasipokuwa na afya, ukulima haitafanyika, masomo haitafanyika. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana kwa kunipatia hii fursa kupeleka afya mbele. Nasema andu befwe nezikile sikhasi sikele narere khwika khefuka namwe khefuka sinamna hiyo. Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Nakhumicha, na nakuja sisi wazee. Sisi tunapeleka wamama wakiwa kwa hospitali. I want to confirm. Mheshimiwa Rais, wacha mimi pia nichukue nafasi hii kuungana na viongozi ambao wamenitangulia kukushukuru sana sana sana.
Kwa hii safari yako ya kututembelea hapa kaunti ya Bungoma, mimi nikiwa